Kwa kawaida ni vigumu sana kutambua ni kiasi gani cha pombe ambacho kinaingia mwilini mwako bila kujua hesabu hii. Leo nataka kukusaidia kwamba unapoamua kutumia chupa moja ya pombe, je, utatumia masaa mangapi kiasi hicho cha pombe kuweza kutoka mwilini mwako? Labda umekuwa ni mraibu wa pombe bila kujua ni kiasi gani cha pombe kinachoishi ndani ya damu yako kwa masaa fulani. Ngoja tuangalie. Mara nyingi pombe zenye asilimia 5.5 na zenye ujazo wa asilimia 330. Je, chupa hii moja yenye ujazo wa 330 yenye alcohol ya asilimia 5.5, utakapokunywa chupa hii moja, je, kwenye mwili wako itakaa kiasi hiko cha pombe kwa muda gani? Lakini vile vile kiasi kile cha pombe chenye ujazo wa 330 lakini yenye alcohol ya asilimia 4. Je, chupa hii yenye ujazo wa asilimia 4 ya alcohol wenye ujazo wa 330, je, itakaa kwa muda gani kwenye damu yako? Haitoshi, ziko pombe kali pia zenye ujazo wa asilimia 35 na zaidi yenye ujazo wa mililita 750. Je, nayo inakaa kwa muda gani kwenye mwili wako? Ngoja tuone hesabu hii. Iko hivi. Chukulia wewe umekunywa asilimia 5.5 ya alcohol. Zidisha na ujazo ambao ni huu hapo 330 wa ile chupa ya alcohol. Hapa gawanya kwa ujazo wa lita moja wa chupa husika. Hapa kwa kawaida wewe utakuwa umeweza kutumia lisali moja na dakika 80 na kitu. Kwa maana pombe hii itaweza kutoka kwenye mwili wako ndani ya lisali moja na dakika 80. Sawa na kusema ni masaa 2 na dakika 20, kitu kama iko. Hiki ni kiasi cha pombe ambacho kitakaa kwenye mwili wako kwa kutumia chupa moja ya alcohol yenye ujazo wa asilimia 5.5 ya alcohol lakini yenye ujazo wenye 330. Ngoja tuone wale wanaotumia alcohol yenye asilimia 4 ya alcohol. Hapa akazidisha na ujazo wa ile chupa moja ambayo ni 330. Tukigawanya na lita moja yenye ujazo wa mililita 1000. Huyu ni sawasawa atakuwa ameweza kutumia ni 1.32. Hiki ni kiasi cha alcohol ambacho kitakuwa kwenye mwili wa mtu kwa lisaa hilo. Kwa maana kwamba yeyote anayetumia alcohol, chupa ya bia yenye alcohol ya asilimia 4 yenye ujazo wa 330, lakini akawa ile chupa nzima ili kukamilisha mililita lazima tuizidishe kwa 1000. Huu ni ujazo wa lita moja. Kwa hiyo kumbe huyu mtu akitumia chupa moja atatumia lisali moja dakika 32 ili kiasi cha pombe kile kiweze kutoka kwenye mwili wake. Kwa hiyo unapozidi kutumia idadi ya chupa, zidisha kwa masaa hayo. Ina maana umetumia chupa 5, utazidisha kwa 5 utapata masaa. Umetumia chupa 3, utazidisha kwa 3 utapata masaa. Kwa kadri unavyozidi kutumia hizi alcohol ndivyo idadi ya masaa yanavyokuwa mengi na hii kiasi cha pombe kuweza kutoka kwenye damu yako. Ngoja tuone hawa wenzetu wanaotumia alcohol ya asilimia 35. Tukizidisha kwa ujazo wa 750 tukigawanya kwa 1000. Huyu atakuwa ameweza kutumia masaa 26 ya alcohol kuweza kutoka kwenye damu yake. Kwa hiyo yeyote mwenye kutumia Keivanti, Varu ambayo ina asilimia zaidi ya 35 yenye ujazo wa 750, huyu atatumia masaa 26 kiasi hicho cha pombe kuweza kutoka kwenye damu yako. Kwa hiyo kadri unavyozidi kutumia chupa nyingi ndivyo masaa haya yanavyozidi kuongezeka zaidi, na ni hatari kwa afya pia. Kwa hiyo kama wewe ni mraibu wa pombe, jaribu kuangalia kiasi gani cha pombe unachotumia na utambue ni masaa mengi unakuwa mwili wako umejaa pombe. Kwa yeyote ambaye yuko tayari kuweza kuacha pombe anaweza wasiliana nami nikamsaidia dawa na nikamsaidia ushauri na nini cha kufanya ili aweze kuepukana na uraibu wa pombe na hasa usiofaa.